It's a brand new episode of Story Bila Filter and leo ngoja kwanza.
Nimeunda kopia.
What's up guys? It's a brand new episode of Story Bila Filter na leo niko na mwenzangu, mimi naitwa Valerie Cheyech.
Mimi naitwa Sam Wechude, lakini wengi wanapenda kuniita Wechude.
Wechude.
Lakini leo as it is ni mbaya.
Ehe. Ni moto.
Na hii lazima ikufe.
Nani alisema ni fire si fire?
Lazima tuifanye hivi. Mbwegze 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 inakuwa namna hiyo. Sasa one hapa hivi unajua sasa hii tumekuja na tunataka tufanye kitu.
Ehe. Ehe.
Na unajua hapo mwanzo tulikuwa tumeongea tukasema leo lazima pata chimbika.
Kabisa.
Kwanza wewe wacha kwanza tuanzie kwa wewe.
Wazi wazi yani.
Lifestyle yako vile mimi nakuangalia hivi. Ai, unakaa expensive. By the way, usuka na ngapi? Juu mimi personally.
So,
Juu mimi personally nikikwambia ile bei mimi unyoa nayo, hata wewe mwenyewe utashangaa sana.
hebu try. Hebu try kurate.
Mimi nikijaribu kurate hivi, ukienda sana inaweza kuwa kitu kama 4 so hivi terechwani. Usuka na ngapi?
Wechude.
Yeah, sasa mimi nakwambia reality.
Kwani nyinyi wale mnatumia demo 150 ataenda akasuke.
Sisi sasa kama umeitishwa tu so ya kusuka na unaongeza hapo hivyo unatuma punch.
Demo na dem gani anasuka nywele ya foso?
Si kuna wale mama wako huku mtaani wanafanya fanya mambo hata tawa hapa hivi ukitembea.
Azi. Azi.
Usuka na ngapi wewe?
Around 15.
15. Kwani unasuka na rendi ya mtu? Baba.
Wanasema cheap is expensive.
Cheap is expensive. Kwani unakata kichwa ukisuka ile cheap?
But sasa I have to look good.
Si inadepend kama si una look good bado.
400.
Si ni wewe ndio utachoose style utasukwa.
Unaona style, kuna yule anaweza nisuka na 15, kuna yule labda anaweza nisuka na 4 so, but 4 so zi.
Maybe sasa kusuka let's come here sasa, acha tukuja hapa.
Awe unachoma.
Maybe wewe kusuka na hiyo 4 so ama hiyo 15 ni uko na reason. Labda uko na sababu. Sababu ni gani? Kwa sababu huwezi enda tu upe mtu 15 to 1 1000 1 2 3 4 5 1500 na unaweza sukwa mahali hata na 7 so basi.
500. Kwa sababu unajua same na wanaume. Ule mwenye anakunyoa na mwenye anakusuka, una maintainingi mmoja juu labda anafanya kazi safi. Unaamua tumpe hiyo 15 juu atatoa kitu fiti. Kwa sababu hakuna haja urisk upeane labda 5 so kwa mtu mjui.
Oh, sasa Sasa
Hujui saa kazi yake ni aje.
umekuja poa sasa Val. Sasa unaona kama mimi niko na msee wangu fulani mmoja hivi wa kinyozi. Mimi msee ukienda pale kwa Charles nyuma hapo wanga maandika hairstyle fulani hivi so, lakini hapo kwa chat zake hapo hivyo namba 13 yote huwa amegeneralize ni so.
Namba namba 13.
Lakini mimi nikienda hapo mimi nanyoa na 2 so.
Oh. Kwa nini?
Si ndio sasa nimekuambia sasa nikulete sasa. Nimeanza na nikisema ni jamaa yangu. Yes, najua unashangaa juu unajua kuna msee hapo wa kinyozi anaweza ninyoa na fiti sana na chwani na chwani na ninyoe fiti kabisa.
Hata na 50. Lakini mbona sasa ulipe 2 so na yeye atuseme ananyoa na so.
Sasa huyu ni boys wangu. Sasa unaona sasa kwa mfano saizi kumekuwa na after juzi. Sasa si wanafunzi wakiresume shule saizi atakuwa na wale wanafunzi atawanyoa wengi. Lakini sasa wanafunzi wakishaenda shule anakuanga na ile scarcity ya macustomer. Ni sisi sasa anatunyoa.
Oh, nyinyi ndio mna maintain mpaka afungue shule.
Na unajua sasa ni jamaa yangu.
Okay.
Na mimi nikifika hapo hivyo kwanza kitu ya kwanza nikifika hapo, hey bro bwana habari ya Aperit nini? Sasa wale majamaa wako nao hapo kitambo wameshtuka mpaka akitaka kufikia kwa yule mwenye ananyoa sasa nyoa kwanza huyo msee huyu.
Oh.
Sasa unaona kwanza amepiga hiyo line kando, amekuappreciate, amesema value hapa ni kusuka sasa ameanza wacha nikunyoe.
Akwanzie.
Sasa unajua akisha kunyoa kumalize, tunatolea huyu jamaa so kama yenye msee atamtolea hapo inakaa awkward.
So ni tip.
Sasa ni hivyo kwa sababu ni jamaa yangu pia naona acha ni promote msee at least hata kama hao jamaa watampiga piga so hivyo, mimi nikimpea tu so at least na boost kitu na kuwa na morale, hata unapewa jamaa kaza, hata nisiponyoa watu kuna jamaa yangu fulani atakuja siku fulani na atanyoa na itakuwa fiti.
Okay. Natanyoa nada. But sasa unajua sasa huyu msee atazoea umpenge tu tuso.
Si ndio niko nakwambia, hapana, kuna ile siku sasa kwa mfano mambo yanakumania.
Imagine unizoeshe kukula nyama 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 alafu siku moja unanipea mboga.
Sasa hapo itabidi uelewe, alafu unajua tena kuna ile siku itafika mahali kulemea una do na umetaka unafeel kwenda kushave. Si ndio? Utaenda hapo mwambie ni aje moro ufanye hivi, atakunyoa vizuri na utakuja umlipe the other day wakati utapata do. Na wewe unaweza suka frequent.
Ngumu.
Ha?
Ngumu.
Kwani mna deal na watu gani hao wenye wanasuka?
Ngumu. But
Alafu hiyo ndio mtu unasema una maintain ya kwa kusuka kila mara.
sasa unajua kusuka nywele kuna style tofauti. Kuna labda mtu atahitaji do ya hiyo nywele ndio akusuke. So hata akikufanyia labor free kuna nini fulani. So Wechude unataka kusema Mimi niko na mtu mmoja mwenye ananisuka ama mtu mwenye labda nanunua food kwake, mtu mmoja tu. Mbona nisipe huyu, nipe huyu, nipe huyu, nipe huyu?
Sasa unajua una maintain ile loyalty. Alafu unajua ndio maana nimekuja nimekwambia utafika mahali utalemewa. Unaona ukifika ile extent wewe huna pesa, alafu unaogopa kusema ati unajua ile style nitafaa enda anisuke, anafaa kwanza nimpe do ndiye afanye nini? Ndiye anisuke. Anaweza kuambia sasa bali huna pesa, fanya hivi, kuja jioni wakati ile nimeshasanya do. Alafu ninunue na hiyo pesa nikusuke, alafu utakuja siku utakuja na pesa zako ulipe.
Ndio tuone mambo.
So unaona hiyo ni poa. Kuliko by the way unaweza enda jioni. Kama una pesa, mchana wote atakuwa
Lakini sasa ukiangalia tao kuna businesses mbalimbali, si ndio? Unaweza pata kuna kinyozi karibu 10 ama more than that. Our 10 people hawana the same exact customer, si ndio? Wako na tofauti, huyu ni wa leo, ni wa kesho, ni wa kesho. So me I think as much as kuna huyu mmoja mwenye una maintain, au wengine tutawainua aje?
Sasa Val, uko na mabeshte wangapi wa demo wenye wanasuka? By the way, uko na mabeshte wangapi tu wenye wale wasichana tu wanasuka tu sawa?
Wengi.
Mnaendanga wote salon moja?
Zi.
Si hizo salon zingine kumaanisha zote ziko zote ni ziko na kila mtu. Ni sawa na ule msee wa kinyozi.
Na wewe mtaki hapa.
Sasa si atakupea notification ana mama aje si akitoka kama hivi.
Anaweza ama.
Sasa hapo akihama, unajua sasa unatumia tu hiyo ujanja, hata si ujanja. Ni tu na si hiyo si ile ujanja tu ya kata hao. Akishahama hivi unaenda kwa mwingine. Obvious uko na dem mwenzako best yako, atakupeleka kwa jamaa mwingine wa salon, akwambia wewe ni best yangu, sasa si nakuja na best yangu.
Mwenye anakuwa mzee wake.
Unafika hapo unakuwa customer. Tena mnazoeana hivyo hivyo. Bora usikuwe na wash wash.
Inakuanga mbaya ni kuwa ume maintain huyo mmoja. Alafu makosa tu ifanyike, unyoe kwingine. Alafu upite. Inakuanga ni kama umecheat kwa hiyo relationship ya wewe na the baba.
Sasa
Ama hata mama mboga.
Unaona sasa mama mboga, umeletea mama mboga, umenikumbusha mbali sana. Mama mboga, unajua ukishanunua mboga kwingine hivi, unaweza badilisha route, unaweza kuwa uko unaenda Karas, lakini juu unaenda Karas, heri upitie uende Kamwina hivyo ndio uende kwako.
Yaani ukuje mpaka
Juu akikuona hivi.
I don't know, mbona inakuanga hivyo by the way.
Unajua ukienda hapo next anaweza kupoint hata na kisu.
Yaani the moment utanunua tu kwingine.
Na sijui anajuanga aje. Unajua tu anajuanga sijui ndavu zako, anajuanga Val atakaa siku 3 hivi, alafu akujie sukuma wiki.
Alafu bala anapenda labda nyanya yangu anapenda avocado. Sasa nashangaa na
3 days zikipita hivi anagundua. Unajua sisi kama watu ya kinyozi wenye tunaendanga kunyoa na nyinyi watu wale saloni na kusuka, mimi nikienda kunyoa hii nywele ya msee imegrow hivyo, si iko sawa, hakuna mahali amepita amenyoa. Alafu sasa wewe ukienda kwa sasa, si ndio hiyo style ilimsuka last time. Iko hivi na hivi. Sasa kujiexplain haiwezi kuwa mingi sana. Lakini kwa mama mboga, unajua kwanza mama mboga anakuulizanga, kwani ulikuwa umeenda wapi?
Una tense sana kushinda ile relationship.
Unajua mama mboga akikuuliza ulikuwa umeenda wapi, usikurupuke kujibu hiyo swali.
Umecheat kwa hiyo biashara.
Unajua akikuuliza ulikuwa umeenda wapi, ambia hata nilikuwa nimeenda Ocha basi.
Hata sijakuwa raha.
Sijakuwa around. Lakini akuuliza umekuwa wapi, alafu umwambie nimekuwa tu around, hakuna mahali nimeenda.
Yaani alafu unajua wanaongea hivyo.
Unajua hapo utakuwa na majibu ya maswali ya kujibu. Akikuuliza tu bali umekuwa wapi, sijakuona wiki moja. Ambie hata umekuwa umeenda Eldoret, umeenda Nakuru, umeenda town zingine.
Asijue tu umenunua hii place ingine.
Asijue umekuwa around. Unajua tu obvious ukimwambia hata nimekuwa tu around, atajua tu oh, Val amekuwa around, so kumaanisha kuna mahali amekuwa ananunua hii mboga.
So unasema Wechude to maintain moja.
Maintain, maintain. No, no, lakini sasa
But unajua saa zingine pia hao wenye tuna maintain, kama tuseme mama mboga, kama tuseme msee wa salon, hata duka. Inafika mahali ile service yenye amekuwa akikupea afanyi vile alikuwa anafanya. Ama tuchukue mfano umekuwa unanunua maziwa labda. Unarealize maziwa si mzuri. Ama hata unga. Unarealize, na si ilikuwanga fiti, ilikuwanga fiti, ilikuwanga fiti. Juu umekuwa una maintain the huyo msee mmoja peke yake. Sasa hao wenyewe sometimes pia wanajiharibia. Anajua msee wangu ni mloyal, hata ikuaje atabaki tu hapo.
Unaona bali sasa ukishazoeana na mtu, ukishazoeana na msee hivi, ama huyo mama mboga huyo, ama mtu yote mwenye umezoeana naye huyo. Unajua akifanya ile kitu si right, unaweza enda kumwambia ana Val bwana, leo siku hizi maziwa yako mbona islap? Alafu ndo pale aanze kusema hapana, ule supplier wangu huyo, hata mimi nimeanza kumshuku.
Supplier. Ndio.
Lakini hata umeenda siku ya kwanza alafu uanzie uone kwambia Val, mbona maziwa yako si mzuri na mimi ni customer wa kwanza.
But hao pia wanafaa kuhakikisha.
Unajua, yes, unajua ukishazoeana na mtu hivi inakuwa fiti hata wakati ile unaenda unapata hiyo kitu ako nayo si poa, utamwambia si poa, atakwambia ili kweli hata mimi mwenyewe si wewe wa kwanza ameniambia. Hata kama ndio wa kwanza atakwambia si wewe by the way wa kwanza. Juu obvious hata kama ni yeye mwenyewe anauza hiyo maziwa, yeye mwenyewe lazima ana test, anatumia hiyo maziwa na anajua tu si sawa.
Anajua iko aje.
Na obvious kama ni yeye mwenyewe amecheza na wewe ume sense, atajua tu vile amesense, atakwambia hata kuna mwingine ameniambia hivyo. Unacheki?
But wa try ile service yenye amekuwa ananipea from January ikuwe tu hivyo consistent. Eri hata ibaki hivyo na ongeze do.
Sasa kuna wakati mimi nishaenda mahali pengine nikakaa bana almost 2 months hivi, nikafeel nikasema wacha ninyoe. Unajua nilinyolea huko hivyo, apart from my baba mwenyewe ananinyoa. Nilitoka toka wall, nilikuwa serious kabisa yani.
Change my
Sasa nikakuja na kumbe hii nayo. Na unajua sasa huyo msee hautamtrack ati umwambie ati, unajua bwana ulininyoa na nimetoka toka. Lakini huyu jamaa yangu ya kinyozi, kuna siku nilienda nikaona nikafeel ni kama huko nyuma ya kichwa ni kama naanza kutoka toka hivi. Nikajipiga simu na picha chap. Na nikamtumia WhatsApp, nikamwambia, bro bwana, kwani ndio ulinyoa na mashine gani? Akaambia, hapana bwana, unless basi hatukupaka spirit poa nini nini, lakini kama unaona sasa hapo hivyo yeye tayari yeye jua anajua ndo anakunywanga, anajua kitambo, kama ni mashine mimi wana treat design fulani, lazima kuna shida ilikuwa mahali hapa hivi, wewe kuja tufanye tengeneze.
Shida.
Lakini ule mwenye umeenda tu mpya.
But tena unajua hata kama ni mpya, unajua una learning a lesson. That's why tunarudi kwa mama mboga, kwa mama mboga wako. But unajua unaweza kuwa umebaki maintain huyo msee wako wa kinyozi, na kuna msee mwingine anaweza kunyoa hata fiti kushinda vile wewe unadhani msee wako anakunyoa.
Na hapo kwa bei.
Hata inaweza kuwa the base, hata inaweza kuwa cheap.
Sasa ndio maana nimekuambia yes.
Unaweza kuwa unanyolewa na tuso, but huyo msee wako mwenye ama yule mtu msee utampata mpya anakunyoa na wanchwani na ni kitu fiti. So unaweza maintain mtu mmoja na kumbe una miss out kwa vitu zingine.
No, unajua sasa ndio maana nilikuuliza mwanzo hapo nakwambia. Unaona ma stand bike zimejaa stage pale. Wewe unapandanga pikipiki ngapi sasa ukitoka hapa mnaenda kwa mfano watatu hata. Si mtapata mnafinyana kwa bike moja. Alafu mnambenene customer, mnambenene yeye jamani, mnampigia simu, tuko mahali fulani si ukuje, anakuja kuwachukua. Na sasa ukipata mtu mwingine atakuuliza mko wangapi? Ndio akuja awachukue. Na huyu jamaa huyu bora umepiga simu moja hivi. Mimi tuko na jamaa yetu by the way. Sisi saa hizi tunapiganga tu simu moja hapa hivi.
Wandugu.
Hey, mtu fulani kuja kuja, kidogo amefika hapa hivi. Lakini tukianza kujaribu jamaa mwingine mwambie, bro, si tusaidie bike, tunataka kukimbia mahali fulani hivi na hivi. Unajua ata take time sana kuleta hapa bike. Ataanza kukuuliza maswali mengine kabisa. Lakini huyu jamaa mwenye tumemendeni wa bike huyu, tukiitisha tu hii bike atajua basi sema jamaa ameitisha na anauliza.
But tunafaa kuwa na wase wawili basi. Huyo anything inaweza happen na akose kupatikana.
Unajua wao sasa wanakuanga tu pamoja. Sasa unajua vile unatreat huyu jamaa ndiye ataambia huyu jamaa unajua huyu anamtreat poa. Na watakuwa na ile kitu kama competition. Sasa itakuwa fiti kama sasa unaweza ita huyu jamaa na umkose akwambie siku around, unaita huyu jamaa. Huyu jamaa unajua atarespond juu wana discuss na huyu jamaa. Make sure hata kama basi unakuwa na ama jamaa wawili wakuwa wanajuana sana. Yeah. Si ndio? Ndio jamaa ajue ile service napatia Val ni service yenyewe msee anapewa. Serious. Yeah.
Uchue mambo yako
Unajua sasa huyu msee, huyu jamaa ajue kabisa ile service huyu msee wangu pea huyu Val. Sasa juu ameniita mimi itabidi nicheze kama nani?
kama
Ndio siku nyingine tena akikuwa na kazi afanye. Sio unaona inaingia.
niitie kazi. But kumaintain tuseme mama mboga mmoja, msee wa nduthi mmoja, duka moja, though sometimes inaweza kuokolea, especially kama umesota ama kama kuna issue na hiyo kitu yenye umebuy pale, anaweza kubadilishia ama atafuta another way ya kukusaidia. But tena people change, people wanaweza badilisha biashara yao, wanaweza badilisha product yao ama
Aha. Nakupata.
so me I think as much as tuna maintain hiyo mwenye ananisuka, as much as na maintain msee wa boda, as much as na maintain mama mboga, nafaa pia once in a while ninunueko kwingine, once in a while nipandeko boda ya msee mwingine, cause unaweza baki at one point. The same applies by the way in life. Unaweza baki one position in life, kumbe kuna avenue zingine yenye inaweza kuinua.
Ushaenda kwa mama mboga hivi ukapata mboga yake imesha. Anakuambiangaje? Tulia, wacha niende nikuletee kutoka kwa mtu fulani. Yaani ana make sure kabisa hiyo service hata kama ni mtu mwingine anakupea, yeye mwenyewe ndiye anakupea kupitia, anakuwa vaya. Hapo hivi.
By the way, inakuanga hivyo. Ukishamzoea, ukienda hapo kama customer yake, atahakikisha kabisa amekufaitia mpaka umepata kama kwake hakuna. Ni the same same tu na msee wa boda ukifika hapo.
Huyu mama anaweza ama. Huyu mama anaweza funga duka.
Unajua sasa akiama, unajua mtu mahali kama huko na biashara imekuwa safi. Unajua hata wewe kama client ukiendanga mahali saa hizi unaona hapa hivi ni kama tunachangia huyu customer wetu, lakini wakati wowote anaweza biashara yake sioni kama ina run vizuri, anaweza toka. Inaweza, lakini mtu amekaa mahali surely tu anafanya kazi yake kinyozi vizuri tu, imeshika tu, hata ukienda hapo unaona tu wateja wamejaa, anahama aenda wapi? Na hapo ndo mafuta.
Greener pastures.
Sasa unajua akipata greener pastures ina mature, anaweza kuwa alert mapema. Anaweza kuja na msaa aweke hapo ndani aambie sasa unajua huyu ndiye atakuwa anaanza kunyoa hapa from next week. Ni kama tu kazi zingine unafanya.
Lakini watu wanasema pia na usiende tu hapo unapata new person.
Hey, bana. Lakini sasa unajua wanafanya baadaye wanakuanga na ujanja.
Anakunyoa, anakufunga.
Unasema mapema unatoka, alafu anakuja na jamaa mwingine, kama ni kinyozi, kama ni salon, unaonanga anakuambia, "Hey, huyu ni Vala, huyu anasukanga hapa hivi." Sasa huyo jamaa anashakuzoea.
Anakuanga customer
Anakuanga anashakuzoea mapema. Sasa wakati ile huyu anaenda anawacha huyu hapa, wewe ukikuja ni normal tu, kila kitu kiko sawa.
Okay. So unasema to maintain
So ninasema to maintain, to focus na mtu mmoja, loyalty muhimu.
moja, loyalty kwa msee salon,
Kwa msee wa nduthi,
loyalty kwa mama mboga,
loyalty kwa jamaa wa kinyozi.
loyalty kwa wasee.
Ushaipata hata kuna yule mwalimu unakuanga tu umempenda kabisa, akikufundisha kabisa maths ilikuwa inaingia bwana, ina slap, lakini wakati anapiga transfer
By the way. Wakibadilisha, wacha sasa nikwambie, kuna mwalimu fulani wa English alikuwa ni, I was my favorite teacher. Wacha apigwe transfer, nililia. Why did I cry? Sijawahi elewa, but ni sawa.
Kapigwa heartbreak juu ya mwalimu. Ni hivyo by the way.
I think that was my first heartbreak.
Alafu unakuja unapata kabisa huyu mwenye amemleta ni mdeadly, ni mngori by the way, lakini hata afunze aje kabisa, unapata kabisa anafanya best kushinda huyo.
I see. I see.
Kila mtu anasema ako sawa, lakini wewe peke yako unasema tu ako sawa kimoyo, lakini haingii.
Heri tu ule wa last time.
Yeah. So unaona hiyo loyalty ni kitu mzuri sana. Hiyo kumaintain kitu.
Oh.
Ai, unakuanga tu moja.
Moja kwa moja.
Unapatanga tu mtoto unafanya vizuri, lakini vile huyu anakuja au anafundisha vizuri nini, lakini una drop.
Okay. I think nimekufahamu.
Mpaka unatamani uhame shule ufuate mwalimu.
Mimi that teacher akikai kwa form 2, form 3.
Sasa sema
Imagine mimi form 3 nalia, what was that? What was that? Anyway, ashasema Wechuli kwamba ukimaintain mse moja, kama ni mse wa mboga, kama ni mse wa salon, kama ni mse wa kinyozi.
inakuanga hivyo. Kinyozi. Hata hawa majamaa kugonga mayai tao.
Ilishanifanyikia. Nilikuwa napendanga mse fulani alikuwa anagonga mayai tao. Then siku fulani sikumpata the same spot anakuwa. Nikakula ya place ingine. Ai, kachumbari. Ai.
Kachumbari huwezi mwambie ongeza top up.
Ai, zi. Hiyo nyanya.
Kachumbari inakuja kiduchu.
Ah, that's true.
Alafu na ukikuja kwa msa wako mwenyewe anakugongea mayai, anagonga yeye, anakuwekea, anamwambia nisaidie kachumbari ni chase na.
Hata anakuongezea.
Yani uko free kabisa juu ushazoeana naye. Lakini ukienda kwa msee mgeni, mayai ni ile ile tu ya kuku, ni ile ile tu, lakini bado unakula ile, lakini unasikia ni wewe.
Ni ngumu. Ile ile. Yeah, exactly.
By the way, kumaintain place moja ni safi.
Ni muhimu. Hata life.
By the way, unajua hata in life usiposema unafuata njia fulani, utajipata unajaribu jaribu huku na huku na
Naweza. Umepita zote.
ati unatafuta nini the right place sasa, na unajipata unaharibu kabisa, imekuwa mbaya kabisa.
Yote by the way. So tukimaliza na Wechude, maintain mse mmoja. Kama ni mse labda anakupea, anatoa service fiti, kama ni maziwa, kama ni mboga, kama ni nini. Moja.
Tunamaliza namna hiyo na tunasema stay tuned, tunakuletea kingine next time, utapenda.
Imekuwa fiti, imekuwa chonjo. Mimi ni Valerie Cheyech aka Wechude.
Mimi naitwa Sam Wechuli. Wechude. Imeisha hivyo.
Tumemaliza.